Muziki nimeanza mwaka 2018.
Mm.
Mimi toka muda sana nilikuwa napenda sana kuimba, ila nilikuwa sijaimba studio. Yaani nilikuwa napenda sana sana sana. Nilikuwa napenda sana kwanza kusikiza nyimbo za watu. Yaani vitu ya kuimba mimi nilikuwa napenda. Nilikuwa napenda sana kusikiza media zote, yaani redio zile. Nikisikia msanii au labda nafanya interview labda kwa redio, yaani nilikuwa nafurahi sana. Ya, siku ya kwanza nilikuwa naandika. Nilikuwa naandika, lakini naandika siandika hivi vizuri. Nikaja nikutana na dadangu mmoja anaitwa Lavnana, pia anaimba. Nikamuonyesha kwamba sasa mimi naandika hivi, akasema dogo una idea, kaza. Basi nikawa naandika, naandika, ndio. Ikafika stage Kiswahili akanipeleka studio. Ndio nikarekodi nyimbo yangu ya kwanza inayoitwa Maumivu.
Mm.
Ila nachokumbuka sana ni siku moja ambako nilienda studio ni mbali na nyumbani. Alafu usiku nirudi usiku sana nyumbani. Ilikuwa usiku, alafu nilikosa gari siku hiyo.
Ndio.
Alafu wakati huo nyumbani ni changamoto ile kulala studio, yaani changamoto. Kwa hiyo nilala, ikanibidi nilale studio. Nilivyolala studio nikarudi nyumbani nilipokewa sana. Ninachokumbuka sana. Changamoto ninazokutana nazo ni nyingi sana, yaani nyingi. Ila kwa sababu naupenda sana muziki, alafu yaani ni kitu ambacho nakipenda. Ninakutana na changamoto lakini sikati tamaa. Ninakutana na changamoto nyingi sana ambazo hata zingine nikisema nizieleze hazielezeki, lakini napambana tu inabidi nifike sehemu ninayohitaji. Na mimi kuna njia nyingi, ila siwezi nikazielezea, yaani nadhani wataona tu watu, wataona mafanikio, sijui siku zinavyozidi kwenda kwao itakuwa wataona.
Umetoka kumsikiliza G Love kwa kila ambacho ameweza kukizungumza. Nadhani mtazamaji na msikilizaji umeweza kuenjoy zaidi. Tukasikiliza kwanza ngoma, alafu nikirudi basi tutakuja kuzungumza zaidi yani, au sio? Tukasikilize chombo mashine hii hapa.
Kwenye mashine ni DJ Kitana.
Nenda nenda nenda, mimi nitafika bwana. Hata kama umeenda tutajaonana. Mimi nilipenda ila ulisusa bana. Nenda nenda nenda, nitafika bwana. Hata kama umeenda tutajaonana. Nenda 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 nenda.
DJ Kitana.
Hivi hautaki.
Ya mataji yangu ninachia nyimbo hujanikomoa, nadhani sitapoa. Kuna mzigo ambao upo bado tu kuachiwa, nadhani wakae tayari, wakae mkao wa kula, wategemee kitu kizuri kutoka kwangu. Nadhani hivi sio muda sana nitakuwa nimeiachia. G Love sijacheza mbali na jina langu. Sawa.
Mm.
G Love ni kwamba jina langu kamili naitwa Glory. Kwa hiyo nikaamua kuchukua ile G na ile O vinginevyo nikaongeza, nadhani nikapata G Love. Nikaona itakuwa sawa, pia watu wameanza kusikia. G Love ni mtu ambaye kwanza na fight in short, yaani na fight imradi tu nifanye muziki wangu uwe mzuri. Pia na fight Watanzania wengi yaani wapate kunijua kwamba G Love ni nani na anafanya kitu gani. Na fight yaani kutoka ngazi hii kwenda ngazi nyingine. Nikisema hivyo ni kwamba napambana kufanya, najitahidi kufanya kitu kizuri mradi mtu ajue kwamba G Love ni nani pia na anafanya nini. Ni kwamba nimejipanga sana, nimejipanga kisawasawa, kwa sababu muziki nimekwambia kabisa ni kwamba ni kitu ambacho nakipenda.
Mm.
Yaani nilikuwa sikipendi kwanza, kwa changamoto ninazokutana nazo ningekuwa nasema hata bora niache, kwa sababu nimeanza 2010 na yaani rasmi nimeanza 2018, ila kabla nimeanza tuseme 2017. Ningesema hata bora basi niache au nilegeze, lakini kadri ninavyozidi kukutana na changamoto, nazidi kukutana na wasanii wengineo wanaojitokeza, wanaoongezeka, na mimi ndo nazidi kupanda, yani nazidi kuongeza juhudi zangu pia, ili nafika sehemu ninayohitaji.